Elizabeth macho kidogo.
Imeandikwa hivi: mimi Elizabeth Eliasi, mimi ni mkazi wa Geita, nipo hapa Dar es Salaam kibiashara. Nimesikia kupitia matangazo yenu, naomba kusilimu. Sasa kama yupo aje.
Aya, kama yupo aje mara moja.
Anasilimu baada ya kusikia matangazo.
Matangazo ya mkutano yametangazwa na dini inatangazwa.
Ah, mmetangaza. Asante. Sawa. Sawa, asante.
Pale pale Sheikh. Twende backwards. Allahu Akbar. Waislamu takbir. Takbir. Aya. Hii ndio kazi ya dini. Kina mama, mpeni mtandio mwanamke mwenzenu. Kama mna mtandio emergency, mpeni mwanamke mwenzenu. Anaingia kwenye dini ya Mungu, dini ya haki, dini ambayo
Waislamu takbir, takbir.
aya.
Unajua ni kawaida ya wasiokuwa Waislamu kuumia sana pindi mtu anaposilimu. Hii huwa inaumiza sana.
Silimishe kwanza.
Kwa hiyo ngoja kwanza asilimu, alafu na wewe ukihitaji kusilimu pia utakuja vile vile. Dada, kuna maneno tu tutakuwa tunayasema na wewe utakuwa unayafuatisha hayo maneno. Utasema ashhadu, sema ashhadu
Ashhadu
an la
alla
ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammada Rasulullah.
Sema nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi wangu
na kutamka kwa ulimi wangu kwamba
ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja
Mwenyezi Mungu ni mmoja na Mtume Muhammad ni mtume wake na Yesu ni mtume wa Mungu, sio Mungu
na Mtume Muhammadi ni mtume wake na Yesu ni mtume wa Mungu, sio Mungu wala sio mwana wa Mungu.
wala sio mwana wa Mungu.
Takbir, takbir, takbir.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Dada, kwa kutamka hayo maneno kwa mujibu wa utaratibu, tayari wewe ni Muislamu. Sasa unayo haki ya kuchagua jina lolote.
Allahu Akbar.
Kwenye Uislamu kuna majina mazuri, itategemea unataka jina gani. Unaweza kuchagua jina unalolipenda. Ungependelea uitwe nani?
Shadia.
Shadia. Takbir, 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 takbir.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Inshallah, dada ameamua kuingia kwenye Uislamu. Ulikuwa dhehebu gani?
Sabato.
Msabato. Takbir, takbir.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Alikuwa Msabato, alikuwa Msabato. Dada ameamua kuachana na usabato na hatimaye kuingia katika Uislamu. Kwa hiyo hivi sasa Sheikh Ibrahim, tunakuomba kazi moja ufanye. Chukua details zake, namba zake za simu, utaratibu wake, kwa sababu kwa maelezo pia yeye hapa Dar es Salaam ni mfanyabiashara. Kwa hiyo lazima tuelewe kila kitu kuhusiana na yeye ili tuweze kuona ni kwa jinsi gani, lakini pia kuweza kuwasiliana na shekhe wa mkoa pindi atakapokuwa akirudi Geita, shekhe mkoa wa Geita, ili pia akirejea huko basi aweze kumpokea na hatimaye apewe utaratibu mwingine wa kidini. Waislamu takbir, takbir, takbir.
Allahu Akbar. Allah.
Inshallah dada nenda kakae. Sheikh Ibrahim inshallah nenda kachukua details zake, namba zake za simu na taratibu zingine zitaweza kuendelea.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu na usiokuwa Muislamu, unaponitazama kwenye channel ya Sheikh Mwaipopo Television, ni kwa mara nyingine tena ninafanya mahojiano na dada yangu ambaye yeye jana kwenye muhadhara wetu Diamond Jubilee aliweza kusilimu kumuona Mwenyezi Mungu Na kuwa mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama unavyomuona kapendeza, ni binti mdogo mashallah, amechukua maamuzi yeye mwenyewe. Nakupa fursa uangalie na utazame Mungu anavyorejesha waja wake katika neema ya Uislamu. Ni furaha iliyoje. Sasa nataka nifanye mahojiano na dadangu. Dada, karibu sana katika Uislamu eh?
Asante.
Karibu sana. Hivi nataka nijue wewe kanisani ulikuwa unaitwa jina lako nani?
Elizabeth Eliasi.
Elizabeth Elias eh? Wewe ni dhehebu gani? Wakristo na madhehebu mengi, ni dhehebu gani wewe?
Mimi ni Msabato.
Vizuri, Msabato eh? Ni mkazi wa mkoa gani? Mwenyeji wa mkoa gani kwa Tanzania?
Mkoa wa Simiyu.
O, mkoa wa Simiyu ni mkoa mpya, si ndivyo eh? Mkoa wa Simiyu ni mkoa mpya. Dada yangu ni Msukuma, anatoka mkoa wa Simiyu mpaka Dar es Salaam. Dada yangu kule Simiyu wa wengi ni Wasukuma, na wewe ni Msukuma kama sikosei. Na Wasukuma wengi nyinyi ni wafugaji. Sijui kama na wewe ni mfugaji, mnamiliki ng'ombe. Hebu wafahamishe watu wakujue vizuri. Sasa hivi ni ndugu yetu, sio na wasiwasi.
Mimi ni mfugaji pia.
Ndio, wewe ni mfugaji eh?
Ndio.
Kuna kwenu Uislamu upo au hakuna kabisa?
Hakuna kabisa.
Hakuna Uislamu. Subhanallah. Angalia, msikilize binti anasema kwa Uislamu hakuna kabisa. Ni kweli, Wasukuma, Wagogo, Masai ni watu wanaofuga. Kwa hiyo Uislamu kwao hakuna, wala Ukristo, yani wapagani sana. Ukiona dini ni Ukristo, lakini Uislamu ni mchache. Dada, tafadhali nataka nijue mama yangu, jana ulivyokuja kusilimu, kuna mtu yote amekushawishi, amekulazimisha kwamba ukisilimu atakupa pesa?
Hapana.
Kwa nini umeamua kusilimu? Umependa au kwa sababu kuna wengine wanasema oh, mna act, au nizungumza kwa lugha ya Kiswahili, wengine wanasema kwamba mnajifanya mnasilimu wenye wa kumbe waongo. Hebu tueleze, umesilimu kwa ajili ya nini?
Nimependa mwenyewe.
Umependa kuwa Muislamu? Kwa maana nzima umeupenda Uislamu.
Ndiyo, nimeupenda Uislamu.
Uliwahi kuona wapi Waislamu mpaka ukawapenda, au Uislamu mpaka ukaupenda?
Niliwahi kuwaona mtandaoni tu.
Kwenye mitandao ukiangalia unaona kina mama wa Kiislamu wanavyovaa, wanavyosali, wanaume, si ndivyo?
Ndiyo.
Mashaallah. Umesema mwanzo ulikuwa unaitwa Elizabeth, sasa hivi unaitwa jina lako nani la Kiislamu?
Shadia.
Mashaallah. Jamani, tumpokee dada yetu anaitwa Shadia. Wallahi ni imani, ni huruma, ni mapenzi ya hali ya juu, najisikia amani Mwaipopo na wahubiri wenzangu na wale Waislamu wote waliochangia pesa yao pale Omani, Uingereza, duniani kokote kufanya kazi ya dawa. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, atakayemsilimisha mtu mmoja kumtoa katika ukafiri kumleta katika Uislamu ni bora kuliko vilivyo katika mbingu na ardhi. Uliyefadhili mkutano, uliyechangia, umekosa nini? Umefungua akaunti mbele ya Mungu isiyokuwa na riba, haifilisiki wala haiumbi, mpaka kiyama utakuta akaunti hii. Nikuulize swali kidogo la uzushi eh? Umeolewa?
Hapana.
Haujaolewa?
Ndiyo.
Mashaallah. Ukipata Muislamu unaweza ukaolewa?
Ndiyo.
Mashaallah, Allahu akbar. Jamani, dada yetu sio kwamba namnadi kwamba watu wamuoe, sifanyi biashara hiyo, ila nimeuliza hivi ili tujue tu kwamba yuko peke yake na amechukua maamuzi yeye kama yeye kusilimu. Je, wazazi wako wakisikia umesilimu, unafikiri kutakuwa na nini? Uko tayari kupata shida na tabu kwa ajili ya Uislamu?
Ndiyo.
Uko tayari kupata dhiki, kulala njaa, kudhalilika kwa ajili ya Mungu na Mtume na kwa ajili ya Uislamu?
Ndiyo.
Allahu akbar. Sikia maneno ya dada yetu. Dada yetu ni mpole, mtulivu, mashallah. Mungu kamleta katika Uislamu. Hongera sana mamangu eh? Hongera sana. Labda nikuhusie dada Shadia. Kwanza leo utaitwa Shadia. Jambo la kwanza, wazazi wako wote wawili wapo?
Ndiyo.
Okay. Ni mtoto wangapi katika familia?
Wa saba.
Mashallah, mtoto wa saba mwishoni mwishoni eh? Sasa nataka nikuhusie, wewe ndio umesilimu, mama yako na baba yako hawajasilimu. Uislamu haukuruhusu kwa kuwa umesilimu umtukane mama au baba, umdharau mzazi. Ukifanya hivyo unalanika. Uislamu unatakiwa usali sala ngapi? Sala tano. Kubwa zaidi, Uislamu hautaki uzinifu. Unajua maana uzinifu? Wakristo mnaita uzinzi, sawa eh? Uislamu hautaki hilo jambo. Uislamu hautaki kulewa pombe. Uislamu hautaki uongo na unafiki. Uislamu hautaki ushirikina. Uislamu hautaki mambo yote mabaya ya hovyo. Umeelewa mamangu eh? Uislamu unataka usimame.
Sawa? Na kuanzia jana ile wakati umesilimu, wallahi na hapa kwa mujibu wa dini yetu Mungu amekusamehe dhambi zako zote. Hata kama uliua, ulifanya mambo mabaya yote, Mungu ameyasamehe. Sawa? Sasa hivi umekuwa kiumbe kipya, umekuwa binti mrembo mzuri, na Mungu amekusamehe. Ukifa leo unakwenda janna. Allahu akbar. Na usimdharau mama wala baba kwa ajili ya Uislamu eti kwamba dini, hata akisema usifanye, wewe mtii. Lakini akikuamrisha kunywa pombe usikubali. Akikuamrisha mambo mabaya rudi katika Ukristo usikubali. Na sisi ndio ndugu zako. Umenielewa? Lolote litakalo kufika, litakalo kufanya lolote, sisi ndio ndugu zako. Ndugu zangu Waislamu, binti amesilimu, bado binti mdogo. Una miaka mingapi mamangu?
24.
Binti bado mdogo, ana 24 years, ana miaka 24. Ndugu zangu Waislamu, binti amesilimu, na kama amesilimu jambo la kwanza ni kusoma. Huyu anakaa kule wapi umesema?
Simiyu.
Simiyu huko Waislamu wapo lakini ni wachache. Sasa hatuwezi kumpost tu kama vile tunaposti mzigo. Kwanza tunataka ubinti asome dini. Asome, atasoma kwa nani? Yeye hapa ni mgeni. Anafanya biashara vyake vidogo vidogo, anakuja anarudi kwao. Hapa ni mgeni. Kwa anatakiwa kwanza ubinti tuhakikishe amesafirishwa mpaka Simiyu. Kufika pale Simiyu akabidhiwe kwenye madrasa nzuri, asomeshwe vizuri, na kama kuna Muislamu anaweza akasema hata kule sidhani kama atakuwa na msimamo wa dini, yeye anaweza akamhifadhi sehemu nzuri asome dini, inshallah jambo zuri. Vyovyote utakavyosema, uko tayari kusoma dini ya Mungu?
Ndiyo.
Popote utakapotakiwa kwenda kusoma uko tayari?
Ndiyo.
Mashaallah. Jamani, binti amejitoa. Kajitoa. Hawa ndio mabinti wa kuangalia. Acheni kufadhili wasanii wa muziki. Hawa ndio mabinti wa kuangalia, na Mungu atatuangalia siku ya Kiyama. Binti anatakiwa asomeshwe, kwa hiyo asaidiwe kwanza apate mavazi ya Kiislamu. Hii ni kanga tu amesaidiwa jana na mama mmoja wa Kiislamu, kampa baada ya kusilimu. Kwa binti asaidiwe apate mavazi mazuri ya Kiislamu, mabaibui, apate elimu bora na ajisikie yuko comfortable, yuko nyumbani kwa ndugu zake Waislamu. Dada yangu, unaonaje toka jana uliposilimu mpaka leo masaa ya 12 uliyokaa, unaisikiaje nafsi yako?
Najisikia vizuri.
Mashaallah, mashaallah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Waislamu, Qur'ani sura Toba sura ya 9 aya ya 60. Mungu amesema hakika sadaka wanapewa watu hawa masikini, mafakiri, wale wanaingia katika dini, wale wanaozitumikia, yani wanaosimamia dini. Mungu anasema wapewe zaka na sadaka, na wale wanaoingia katika dini ya Mungu wapewe. Kama una chochote msaidie dada yetu, namba yetu ya simu inapita hapo chini. Kama una swali lolote la kumuuliza nipigie mimi hapo. Binti bado ni mchanga, umri wake ni mdogo, na ametoka, sio binti wa waluwalu kwamba wanawake wa mjini macho waluwalu, nafikiri mnamuona. Ni binti mdogo bado kabisa, maskini ya Mungu, hajui chochote. Ni bado binti mdogo, anastahili mafunzo na malezi. Na mnamuona ni binti mtulivu, maskini ya Mungu, mpole. Kwa hiyo anahitaji malezi mazuri. Ni walezi wake ni sisi, ndio kaka zake, baba zake, mama zake ni nyinyi, wajomba zake ni sisi, yani kila kitu ni sisi. Dada, jisikie uko nyumbani, utakachokiona chochote tuambie, sisi tuko tayari kukusaidia kwa vyovyote. Umenielewa eh? Usihofu, usiogope, Waislamu ndio ndugu zako. Hata iwe nini, utakapofika sisi tupo. Umenielewa eh? Yani hatuko tayari ulale njaa, udhalilike, vyovyote sisi tuko tayari, hata tulale upite kwenye migongo yetu, madam wewe uvuke daraja hili ufike katika njia yako ya kheri. Sawa mamangu? Kwa hiyo kuwa na amani. Ndugu yangu Muislamu, umemsikiliza dada yetu wa Kiislamu aliyesilimu. Huyu ni binti wa Kiislamu mdogo, lakini nipende kuwashukuru wale Waarabu wa Omani. Waarabu wa Omani ndio wao walioweza kuchangia muhadhara huu, na kuna Muislamu mmoja yeye aliweza kusambaza hii klipu kwa Waislamu pale Omani, na kuna mzee mmoja wa Kiislamu yeye akachangia, na yule aliyesambaza klipu hii kuchangia, na wale Waislamu wote waliosapoti Omani, Waislamu walioko Ulaya popote, lakini sana Waislamu wa Omani ndio waliosapoti mkutano huu. Sisemi Waislamu wengine wasapoti, wanasapoti sana, makubwa wameshasapoti Waislamu wa Ulaya, Marekani na duniani. Lakini nazungumzia huu wa jana, Waislamu wote, Mwenyezi Mungu akulipeni. Mmefanya kazi kubwa. Na yule mzee wetu aliyefanyia operation, alikuwa anakwenda kufanya operation, akatoa sadaka ya mkutano, basi Mwenyezi Mungu amlipe. Lakini usisahau ndugu yangu, kama una maradhi ya ganzi, kama una matatizo ya ganzi, vile vile tupigie simu. Yaani una ganzi duniani kokote ulipo, Uingereza, Uarabuni, uko Sudan, uko Afrika, uko Ulaya, tupigie simu, tutakutumia kwa DHL.
Dawa ya kuweza kukuondolea ganzi. Na kama una matatizo ya nguvu za kiume vile vile tutakusaidia. Na kama una matatizo ya shetani, sihiri mwilini, tutakusaidia. Dalili zake ni nyingi, ni mtu kukosa kazi, kupata pesa bila kujua inako kwenda, maumivu ya kichwa, miguu kufa ganzi, miwili wako kama umekufa ganzi, miguu inakufa ganzi, inapelekea mtu kupata stroke ya moja kwa moja. Tupigie simu, wallahi ulipo tupo, tutakutumia dawa yetu nzuri ya kuondoa ganzi iliyoko ndani ya mwili wako. Na maradhi mengine usishindwe. Waswahili wanasema mficha maradhi kifo umumbua. Kwa hiyo na kwamba Muislamu kuwa na amani. Haya ndio matunda ya dini na hii ndio neema ya Mungu na huu ndio Uislamu. Ukiona watu wanaingia makundi kwa makundi katika dini ya Mungu, basi nusura ya Mungu iko karibu. Waislamu, nusura ya Mungu iko karibu. Tutokeni tufanye kazi ya Mungu, tusapoti kazi ya Mungu, tusapoti dini ya Mungu. Na wale wagonjwa kama nilivyosema, inshallah nipigieni simu. Na yote anayetaka kumsapoti dada, kumsaidia, nipigie simu. Sadaka yako itafika kwake na tumsaidie sote, ajikute kweli kaja kwenye dini ya haki. Na kubwa tumsomeshe dini. Anataka kumpa msahafu, vitabu vya Kiswahili, vitabu vya Kiarabu, asomeshwe. Mimi niwashukuru sana, niwashukuru sana, niwashukuru sana. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante. Asante.